Septemba 7 mwaka 2024 ni siku itakayojenga historia ya kufanyika kwa mbio maalum za marathon, yani ERB Run for STEM, chini ya uratibu wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB. Ni mbio mahususi kwa ajili ya kukusanya fedha, kuwezesha mpango wa kuajiri walimu wa masomo ya sayansi na kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo hayo. Programu hii tayari utekelezaji wake umedhihiri katika baadhi ya shule za sekondari nchini, na hakika tayari wanafunzi wanaishi manufaa juu ya nia hiyo thabiti.
Tuliandaa mwongozo wa walimu wanaojitolea na mwongozo huu tayari umesambazwa kwa wadau mbalimbali, na baada ya mwongozo huu kusambazwa, ERB kama mdau mmojawapo wa maendeleo katika nchi hii wamejitolea kuwasaidia walimu kadhaa ambao watakwenda kufundisha katika shule za sekondari hasa kwenye masomo ya sayansi na hisabati. Ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi mkuu wa shule za sekondari nchini na kukumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo hiyo ya uhaba wa walimu kwenye baadhi ya shule, kwa sababu tumekuwa tukijenga shule nyingi kutokana na mikakati na miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa chini ya uongozi thabiti wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ana nia ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kitanzania wanapata elimu bora lakini katika mazingira vutivu na kadhalika.
Tangu kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, uwekezaji katika sekta ya elimu umefanyika vilivyo. Na hii ni baada ya serikali kuona ipo haja ya kuwekeza katika sekta hii muhimu ambayo kwa uhakika ni msingi katika kujenga taifa imara kwa miaka ya sasa na baadaye. Kwa taswira ya kawaida, miundombinu ya kujifunza na kujifunzia imeboreshwa na pia kuchochea ongezeko la upatikanaji wa nafasi za ajira kwa walimu. Kwa hivi karibuni, ajira 11,000 za walimu zimetangazwa na serikali. Katika kila shule ukifika utaona kwa macho ni kwa kiasi gani serikali imethamini elimu nchini. Msajili wa Bodi ya Wahandisi nchini ERB, Mhandisi Bernard Kavishe, anasema yeye ni shuhuda wa uwekezaji huo uliofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu nchini.
Tumeenda mikoa kama mitano, tumekwenda Dar es Salaam, tumekwenda Tanga, tumekwenda Sumbawanga, tumekwenda Geita, tumeenda Kagera. Tumekuta mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuna uwekezaji mkubwa wa serikali katika elimu. Kuna miradi ya COVID, SEQUIP, miradi mingi imegusa kila shule. Kila shule ukienda kuna jengo jipya. Lakini kama haitoshi, zimejengwa shule mpya katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia kama shule 400 hivi. Kwa hiyo ni expansion kubwa katika sekta ya elimu. Na kama vile haitoshi, mama ameongeza nguvu kwenye kuleta usawa wa kijinsia. Zimejengwa shule madude 26, shule kubwa za bilioni 3, bilioni 4. Tumetembelea baadhi ya hizi shule.
Licha ya mafanikio hayo ya serikali katika maboresho na ujenzi wa shule mpya, inaelezwa kuwa zipo baadhi ya shule zenye uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi, ambapo kwa kufuata mwongozo wa Wizara ya Elimu, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB imeanzisha mradi wa SSP, yani STEM Support Project. Mradi huu umejikita kutatua changamoto ya upungufu wa walimu wa sayansi katika shule za sekondari.
Serikali inajitahidi kila mwaka wanaajiri walimu, mwaka huu wataajiri walimu 11,000, lakini uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane katika jambo hili. Kwa hiyo tumeanzisha mradi unaitwa SSP, STEM Support Program, ambapo tunatangaza walimu wenye shahada wanaomba. Mradi umeshaanza, tumesha pilot, waliomba walimu 152, lakini tumepata fedha ya kulipia walimu 20.
Wenzetu ERB waliibua hiyo baada ya kuona uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali hasa ya awamu ya sita kule kwenye wilaya ya Kyerwa ambayo nimekasimiwa kusimamia kwa miaka tu miwili hii ya hivi karibuni ya Mama Samia, zaidi ya bilioni 15 zimewekezwa kwenye sekta ya elimu. Ukienda kule kwetu tulikuwa na kashule kamoja ka advanced level, siku hizi tuna shule 11.
Safari yetu katika mkoa wa Kagera tulifika kushuhudia shule tatu ambazo zimefaidika na mradi wa SSP, yani Mradi wa kuunga mkono masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, kwa kifupi STEM.
X equals to Px over QX, where Px are numerator and QX denominator.
Katika shule ya wasichana Kagera River wilayani Karagwe, mafanikio ni bayana.
Kwanza napenda kuishukuru ERB kwa kuangalia uhitaji wa sisi wasichana wa Kagera River, kwa sababu ni kampuni nyingi ambazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa walimu kwa ajili ya kuja kutusaidia sisi. Ile yenyewe ilitilia maanani shida yetu ya sisi kuhitaji walimu wa sayansi. Kwa hiyo kwanza naishukuru kwa kutujali sisi, ni walimu wa kutosha. Kiasi kwamba unakuta somo moja, nikitoa kabisa mfano kama mathematics, mpaka kufikia mwezi huu tumeshasoma topic 3. Tuna walimu wa kutosha, ni mwalimu anaingia darasani hadi unasema eh.
Walimu wao pia ni walimu wazoefu, walimu wanajua kufundisha, walimu pia wanatusaidia katika changamoto nyingi ambazo tunapitia. Kwa mfano kama tukipata maswali ambayo ni magumu, tukipeleka kwa walimu wetu, walimu wanatusaidia. Kwa kweli tunaishukuru sana ERB kwa mchango wao mkubwa.
Matarajio ya kila mmoja hapa ni kuona ufaulu ukiongezeka, huku ndoto za wanafunzi hawa ya kuwa wanasayansi watarajiwa zikiimarishwa barabara na uwepo wa walimu hawa sita walioletwa na ERB.
Kwetu sisi kama idara ya sayansi tumejipanga kusaidia watoto kwa vyovyote vile, yani kila mtoto afaulu kwa ufaulu wa division 1 inayo range kuanzia division 1 ya point 3 mpaka 6.
Shuleni Luteni Jenerali Silas Mayunga
We have the steps to follow.
wilayani Kyerwa mkoani Kagera. Huko nako mambo sio haba. Walimu 8 wa ERB wameongeza nguvu katika kufundisha masomo ya sayansi.
Tumeongezeka, especially kule kwenye masomo ya advance. Tumeongezeka na tunapiga kazi kweli. Tofauti na hicho, coverage za topics tumejaribu kucover pale ambapo wametupa vipindi vya remedial, tuna remedial za asubuhi, za baada ya chakula. Kwa hiyo kuna namna tume improve kidogo katika masomo ya science ambayo ni physics, chemistry, mathematics as well as biology.
Lakini pia kwa upande wa O-level walikuwa wamecover vitu vingi, lakini performance yao sio nzuri pia. Kama sasa tuko topic ya mwisho, lakini bado kwenye mitihani wanafanya vibaya. Kwa tulivyoongezeka hivi, effective itakuwa kubwa zaidi na tutafanya revisions za kutosha.
Sasa fursa hizi tulizozipata sisi kama walimu wanufaika wa ERB zimebadilisha maisha yetu kwa kiwango fulani. Kwa mfano, tumeongeza mapato yetu ya kiuchumi, ndio hivyo. Vile vile tunaendelea kuona fursa tofauti tofauti kutokana na kipato tunachokipata kutoka ERB. Vile vile tunaendelea kuzikuza knowledge zetu au taaluma yetu katika namna tofauti tofauti. Kwa mfano mimi mwanzoni nilikuwa nafundisha ordinary level, lakini kwa sasa nafundisha advanced.
Tunakuwa na ushirikiano mkubwa na walimu wetu kiasi cha kwamba hata kama hujaelewa unaweza ukamfuata private na akakuelezea, na haijalishi ni muda gani utamfuata, mwalimu yuko tayari kukuelezea, hata kama ni mara mbili ni mara tatu, hachoki. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa sana ambayo tumeiona. Lakini pia mbali na hayo yote, yamezalisha nini sasa kwenye masomo yetu? Yale mambo ambayo tulikuwa tunaona kwamba ni magumu, hayawezekani. Mfano, nijizungumzie mimi kama mfano, kuna somo kama la physics ambalo lilikuwa inaonekana ni gumu sana, lakini baada ya kuongezwa kwa hao walimu wapya, zile topics ambazo zilikuwa zikionekana ngumu, sasa hivi kuna wepesi unatokea. Kwa hiyo matokeo yake hata ikija mitihani hauperform kama ulivyokuwa ukiperform hapo awali.
Tunawashukuru sana ERB kwa kutuletea walimu ambao kiujumla wana morali ya kazi, kwa sababu tangu wafike ratiba yetu kiujumla tunaweza tukasema ni ngumu, kwa sababu sisi ratiba yetu kwa hawa kidato cha 5 na 6 ambao wanaishi hapa hapa shuleni wana ratiba ya kuanzia saa 11 ya asubuhi mpaka saa 1 walimu wanaingia darasani wanafundisha, lakini ratiba ya darasani inaanza saa 2 mpaka saa 7:40 wanafunzi wanaenda kula. Wakimaliza kula tuna muda wa kuanzia saa 8:15 mpaka saa 10 walimu wanaingia wanafundisha, na baada ya hapo jioni saa 2 kamili mpaka saa 3:30 walimu pia wanaingia wanafundisha. Lakini katika hali ya kawaida walimu kutokana na hali na morali walionayo wanaonesha kana kwamba muda huo bado hautoshi, na wanafunzi kwa hali hiyo wanakuwa na hali ya kuwa na walimu kwa karibu. Kwa kweli hii tunaishukuru sana ERB kwa kutuletea walimu ambao ni mahiri na wanapenda kazi.
Vipindi vinafundishwa vizuri, wanapata muda mwingi wanafunzi kuuliza kwa sababu walimu wapo wa kutosha kabisa.
Wanauliza sehemu ambako hawajaelewa vizuri, wanaelekezwa tu vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, kwa asilimia kubwa huu mradi utaongeza hali ya ufaulu katika shule yetu.
Shule ya sekondari Kyerwa wilayani Kyerwa nao ni wanufaika.
So far tumefika hapa, tumejitahidi, tumekuwa walimu sita. Tumepambana, tume make changes. Wamebadilika watoto kwa sababu kama walikuwa wanaweza kusoma mara moja kwa siku, sasa tunaingia walimu karibia sita kwa wakati mmoja, yani kwa muda tofauti tofauti kwa siku. Sasa ni mabadiliko na wanafunzi kweli wameadapt changes, wanasoma.
Kwa hiyo sisi tumekuja walimu sita, wa chemistry wawili, physics wawili na mathematics wawili. Kwa chemistry tumegawana topics kwa madarasa yote mawili, ambayo imetusaidia kila mmoja kuingia mara nyingi zaidi darasani na kuweza kumaliza zile topics kwa mapema.
Kwanza kabisa nawashukuru ERB kwa sababu wamejaribu kupunguza jopo la walimu wengi mtaani kwa kuwapa fursa za ajira sana sana kwa walimu. Ingawa ni wahandisi, ni bodi ya wahandisi, lakini imejitahidi sana katika kuajiri walimu. Na pia imepunguza jopo la walimu mtaani kwa sababu walimu wengi wapo mtaani, lakini hii programu ikiwa ni endelevu itasaidia katika kupunguza idadi kubwa ya walimu ambao wanakuwa wanakosa ajira waliopo mtaani.
Mchango wa walimu hawa unathaminiwa na kila mwana Kyerwa.
Kwa sasa naona hali ni nzuri, maana tunaendelea kusoma kwa wingi na mada zinaendelea kukatika baada ya siku. Yaani kadri siku zinapoendelea mada zinaendelea kukatika, na pia tumeweza kufundishwa mada ambazo zilikuwa zimebaki tulizokuwa hatujaweza kuzisoma nyuma, tumeweza kuzisoma sisi kama form 6.
Kwa walimu wao kuja, mi naamini kwamba ndoto zangu zitatimia kwa kuwa electronic engineer, yani mhandisi wa umeme. Kazi ya mhandisi wa umeme ni masuala ya kufunga umeme kwenye feri hizi, labda nyumba za watu. Kwa kuona mimi ndoto yangu itatimia.
Kupitia hawa walimu ambao tumeletewa na bodi ya mainjinia, mimi kama mimi nimeweza kufanikiwa kufundishwa vyema, nimeelewa vyema ipasavyo na ninajiona ufaulu wangu hata nikiletewa mtihani na kuwa engineer wa aircraft maintenance engineer, ambayo hii inajihusisha na masuala ya ndege. Nitakuwa engineer wa ndege, masuala ya ndege, vifaa vya anga.
Baada ya kupokea walimu hawa kutoka ERB, kwa maana ya walimu wa STEM, tumeanzisha madarasa mapya kwa maana kwamba kutaka kuandaa wanasayansi wengine walio bora kutoka chini. Kwa form 1 tumeanzisha mkondo mmoja mpya wenye watoto wapatao 40 kwa ajili ya masomo ya sayansi. Ni darasa letu maalum tunaloliandaa ili baadaye tuwe na watoto wengi wanaochagua masomo hayo. Lakini vile vile form 2 tunao watoto wapatao 41, nao tumewaandaa maalum wakifundishwa na walimu hawa kutoka ERB.
Katika kuunga mkono mradi huu wa SSP ili uweze kunufaisha shule zingine nchini, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB imeanzisha mbio za marathon maalumu ili kupata fedha kwa ajili ya kuajiri walimu wengine.
Kwa marathon hii ita raise hamasa, lakini kama kuna change itabaki, itapeleka walimu zaidi Chemba huko, wapi katika zile shule 26 zile tutatafuta uhitaji wake. Tunalenga si chini ya bilioni 2 tupate tuweza kupeleka walimu at least 100 katika hizi shule. Kwa hiyo tunaalika watu kushiriki katika marathon. Kuna njia 4 za kushiriki. Njia ya kwanza, kimbia upate afya, lakini unakimbia kwa sababu ya msingi. Njia ya pili, kama huna mbio unaweza ukadhamini wakimbiaji. Njia ya tatu, unaweza ukatulipia jezi hizi tunadaiwa, kuna vifurushi. Njia ya tatu, nunua vifurushi vya walimu. Walimu wale tunawalipa posho ya kila mwezi, tunawalipia bima ya afya na tunawapa nauli. Nauli ya kwenda kituo cha kazi, lakini kila inapokuwa likizo anaenda kwao kwenda kupata baraka za wazazi wake. Kwa hiyo ni gharama. Mwalimu mmoja anaweza akatugharimu kama 800,000, 900,000, kwa sababu kuna posho ya kumlipa, bima, lakini pia lazima tumsimamie, tukawatembelee. Shule zinawapa mahali pa kulala, zinawapa chakula, zinawapa upendo, lakini pia zinawakuza kitaaluma. Sasa nitoe mwito kushiriki katika marathoni hii.
Mbio hizo za marathon zitafanyika Septemba 7 mwaka huu jijini Dar es Salaam na zitaanzia katika viwanja vya Udasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, zikihusisha mbio za kilomita 5, 10 na kilomita 21.